Na mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa zipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne, mtazamaji, huwa tunatupia macho masuala ya kilimo na ufugaji ili kuhakikisha kwamba taifa linapata ujuzi wa kutosha kuhusiana na masuala ya kilimo. Na wewe binafsi mtazamaji unayetizama Jukwaa la KTN, iwapo ungetaka kujihusisha na kilimo na haujui utaanzia wapi, hasa kwa wale wakulima ambao wanaishi mijini, ambapo leo tunachambua sana kuhusiana na wakulima ambao watu wanaoishi mijini na wanataka kujihusisha na kilimo, kwa sababu watu wengi wamegura maeneo ya mashambani na sasa wanaishi mijini. Na iwapo unataka kujishughulisha na kilimo, unastahili kufanya nini? Kwa sababu kila mji una sheria zake. Kuna kwengine utaenda unaambiwa, hatutaki ufuge kuku hapa, hatutaki uweke ng'ombe, hautaki ukuze sukuma ama vitu kama hivyo. Je, ni vipi sheria hizo zinaweza kudhibitiwa ili kutoathiri wale ambao wanataka kujihusisha na kilimo? Leo studioni tunao wageni wawili ambao kando yangu hapa ni Mary Morara kutoka sekta ambayo inasimamia miradi ya kitaifa ambayo inatoa ujuzi kwa wale ambao wanataka kujihusisha na kilimo hasa mijini na taifa zima, si ndio? Hujambo?
Jambo.
Karibu sana.
Asante.
Unajua kuna wengine wanaogopa, Nairobi hatuwezi kukuza mboga, hatuwezi kukuza sukuma. Je, kuna ni kinyume cha sheria kwa watu kujihusisha na kilimo kaunti ya Nairobi kwa mfano?
Sio kinyume na sheria, na tuna wakulima wengi wa mimea na wanyama Nairobi nzima isipokuwa katikati ya jiji. Yeah.
Kwa hivyo mtu anaweza kujihusisha na kilimo, lakini bado tutakuwa tukiangazia yale masharti ambayo yamewekwa, mtazamaji, kwako wewe ambaye unataka kuweka mifugo au kwako wewe ambaye unataka kujihusisha na kilimo hasa mijini. Kando yake ni Albert Waweru ambaye mwaka 2011 aliorodheshwa kama mkulima bora nchini ambaye anajihusisha na kilimo mjini. Unaishi kaunti ya Nairobi. Pongezi kwanza.
Asante sana.
Lakini kiti hicho kilinyakuliwa mwaka 2012 na Nancy Karanja.
Ni sawa.
Lakini bado wewe ni mkulima bora jijini Nairobi.
Kweli, ni kweli.
Utatueleza unajihusisha na kilimo cha aina gani ili tuweze kujifunza kutoka kwako.
Asante.
Mtazamaji, hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Iwapo una swali lolote kwa wageni wetu, ungependa kujihusisha na kilimo au ufugaji mijini, tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mkurugenzi wa CID aomba muda zaidi kutekeleza uchunguzi wa mauaji ya wakili na watu wengine wawili, huku afisa mwingine wa polisi akifikishwa kotini. Kwenye makala ya kaunti tunaangazia matayarisho ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Nakuru, na kwenye swala nyeti tunaangazia jinsi ya kuendeleza kilimo mijini pasina kuvunja sheria za miji. Na mtazamaji, nilipokuwa tukiweka zile sukuma pale kwenye vidokezo, nilikumbuka baadhi ya wa Nairobi ambao wanalalamika mara nyingi, wanasema hizi sukuma za Nairobi hizi unapoona jinsi zimenawiri zimekuzwa kwa sewage. Je, unajua ni kinyume cha sheria kukuza chochote kwa kutumia maji chafu? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Usisahau pia tutaweka nambari zetu za simu pale, iwapo una swali lolote unaweza kuwasiliana nasi. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kuu ambapo mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro amefika mahakamani kutoa hakikisho kwamba uchunguzi wa mauaji ya wakili Willy Kimani hautaingiliwa na yeyote. Ni mara ya kwanza kwa mkuu huyo wa makachero wa Kenya kufika mbele ya mahakama kufuatia agizo la mahakama. Akiwa mbele ya Jaji Luka Kimaru, Ndegwa amewasilisha ripoti ambapo ameomba wiki mbili pekee ili aweze kutekeleza uchunguzi kikamilifu. Wakati huo huo, mawakili wa upande wa LSK na IPOA wamechukua fursa hiyo kukosoa utaratibu unaotumiwa na idara ya CID kuendeleza uchunguzi huo. Wakati hayo yakijiri, afisa mwingine wa polisi pia amefikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji yaliyotekelezwa.
My lords, at the beginning, when we got this information, we were dealing with the matter of abduction. But upon the discovery of the body of the deceased, my lords, My Lord, I looped in the homicide team to work with the investigators that were already on the case. My Lords, I also requested the DPP to donate prosecution counsels to work with the investigators so that from the onset, the investigations were going to be prosecution-led.
We are all concerned, we are all saddened that a young man, Kimani, on duty, trying to uphold our constitutions, should die in such circumstances. And we older people can no longer travel to places like Mavoko and so on. We are relying on people like Kimani to uphold our constitution and our Bill of Rights, and they are killed in such circumstances.
For purposes of police accountability, for these investigations to be seen to have been done in an independent, impartial, expeditious, and effective manner, the DCI must immediately take steps to present IPOA with all the evidence in their possession.
Na mtazamaji, afisa aliyefikishwa mahakamani leo ni Sajenti Leonard Mwangi ambaye amewekwa rumande kwa takriban siku 13 kusubiri uchunguzi dhidi yake kufanyika. Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini KOTU Francis Atwoli ametoa wito kwa wafanyakazi wa mashamba ya majani chai ambao ni wanachama wa chama cha wafanyakazi wa mashambani ambao wamekuwa wakigoma kurejea kazini. Atwoli amesema kwamba kufuatia mkutano rasmi kati ya wizara husika ikiwemo ya leba, mapatano yameafikiwa. Mojawapo ya mashamba yaliyoathirika zaidi kwa mgomo ni shamba la chai la Finlays lililoko Kericho.
Lakini sasa hivi kwa ajili tumekubaliana na tumepata 15% kwanza, tukingojea ile ingine 15% ama 15 kwa mia, tunawauliza wafanyikazi warudi kazini haraka iwezekanavyo.
Tukiwa katika masuala ya haya ni kwamba takriban wabunge 10 kutoka kanda ya Ziwa Victoria wamelaani vikali uagizwaji wa samaki aina ya tilapia kutoka Uchina na kupata soko lake humu nchini. Wakiongozwa na mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo, wabunge hao wanasema kuwa uagizwaji huo ni mbinu inayotumiwa kuzitenga jamii zinazoishi sehemu za Ziwa Victoria na hata sehemu nyingine za uvuvi nchini ambazo hutegemea uvuvi kama kitega uchumi.
Government is always quick to rush in with loans and subsidies every time international markets affect the prices of tea, coffee, horticulture, and lately miraa. No such loans, funds, subsidies have ever been made available to the fishing industry in Kenya, which still largely remains a free-for-all market in the hands of ruthless merchants who exploit our people to the maximum. And then we also note the appalling lack of attention and investment the government has put in the fishing industry over the years, which is aptly demonstrated by lack of access roads to and electricity to most of the fish landing sites, and reluctance to contract fish processing plants in most of the fish landing sites. You know, fish is a very perishable commodity, and the biggest problem why our people are subjected to exploitation by middlemen and merchants is the fact that they know that you leave it for a little while when we get abundant harvest.
That if we find you bringing those fish here, we're not only going to boycott you, we are going to make sure that you do not operate from Kisumu. We demand protected status for fish, like we have protected status for sugar in the East African community. There are certain projects that there are certain issues in the East African Community Protocol which are protected within the East African region.
Wakati huo huo, ushirikiano kwenye masuala ya usalama ili kukabili ugaidi ni miongoni mwa mambo ambayo Waziri Mkuu wa Israel na Rais Uhuru Kenyatta wamekubaliana kushirikiana kwa manufaa ya mataifa haya mawili. Kwenye mkutano wake na wa kwanza katika ikulu ya Rais, Netanyahu amefanya mazungumzo ya kina na Rais Kenyatta, na baadaye katika hotuba zao walisisitiza kuwa uhusiano kati ya mataifa haya umeboreka. Mbali na kukabili ugaidi, Kenya na Israel zimeafikiana kwamba Wakenya watapata fursa ya kujiendeleza kitaaluma nchini Israel, hasa kuhusiana na kilimo cha kisasa.
The world has also changed, and we cannot live in history. We need to be able to move into the future. We need to be able to address ourselves to the challenges of today. And the one clear fact is that the single biggest challenge that we face, not only as a nation, not only as a continent, but as a community of nations, is the threat against our security caused by these deranged people who believe in no religion, but who threaten the livelihoods of innocent men, women, and children across the globe.
So this is a natural partnership. It's not something that we make up. I think there is a process of change. Just as it's changing, things are changing in the world, things are changing in the Middle East, things are changing in the relations between Israel and many of our Arab neighbors. A similar change is now undergoing our relations with African countries who understand what I've just said.
Mtazamaji, hebu sasa tumpishe mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nakuru, Victor Ogale, kwa mahojiano ya kina kuhusiana na maandalizi ya maonyesho ya kilimo huko Nakuru ambayo yatang'oa nanga hapo kesho na faida ambazo watapata wakulima na wale wanaotaka kujihusisha na kilimo. Victor Ogale, nafasi ni yako. Na aliweza kuzungumza na viongozi wa kamati maalum ambayo inaandaa maonyesho haya ya kilimo, na wengi wanasema kwamba wakati huo faida zitakazotokana na maonyesho ya kilimo kaunti ya Nakuru ni nyingi mno, kwa sababu wale wahusika wamejitokeza kwa wingi sana, hasa wale ambao labda hupeleka bidhaa zao katika kaunti za Nairobi na Mombasa. Sasa wote wameelekeza jitihada zao katika kaunti ya Nakuru. Wale ambao pia wanatarajiwa kuzuru kaunti hiyo kushuhudia maonyesho hayo ya kilimo ni wengi sana, na wanafunzi pia, ambapo pia wamesisitizia swala kuhusiana na wanafunzi ambao huzuru maonyesho ya kilimo na kutaka kujihusisha na vileo. Wengi wao wanatumia nafasi hiyo kwenda kujiburudisha, kujihusisha na vileo. Wamesema kwamba onyo kali limetolewa na hata barua kutumwa katika shule mbalimbali kuhusiana na swala hili, na onyo kali kutolewa kwa yeyote ambaye atapatikana akiwauzia wanafunzi vileo. Tupate taarifa hiyo ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Ogale kutoka kaunti ya Nakuru.
Tuwe katika maonyesho ya kilimo ya Nakuru au ukipenda kwa lugha ya Kimombo Nakuru ASK Show, na ni maonyesho ambayo huandaliwa kila mwaka na huleta pamoja watu wafanyabiashara kutoka tabaka mbalimbali, kutoka sekta tofauti, sekta za afya, benki, kilimo. Kama unavyoona nyuma yetu kuna mahindi hapa yaliyo na afya. Anza na mwenyekiti ambaye ni Bwana Karanja, tuelezee tu labda safari imekuwa vipi wakianza kuandaa maonyesho haya mwaka huu 2016.
Wakati tulipokuwa tukianza matayarisho mwaka huu, tulikuwa na ile kitu niseme ukame, ama nchi yetu ilikuwa imekauka, lakini kwa sasa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu hata mwenyewe wajionea kwamba nchi yetu sasa mvua imekubali kunyesha, kama vile wananchi watakuwa wakiona wa exhibitors wetu wamejiandaa vilivyo.
Nikizungumza na kaimu wako ambaye ni Bwana Kilel, labda Kilel tu tuelezee pia wewe mnatarajia kuona nini, ama nyinyi kama kamati mnatarajia nini kuona mwaka huu tofauti na ilivyokuwa mwaka jana na miaka ya hapo awali?
Shukrani sana mtangazaji. Tunatarajia kuona ya kwamba watu wengi wamehudhuria hii maonyesho, watembee, wajifundishe mambo mapya ambaye hatukukuwa nayo mwaka jana. Kuna mambo mapya.
Kama mwana Kenya, kwa sababu ukulima ndio backbone ya Kenya hii. Ndio tunatarajia sana tuone ya kwamba watu waingie, wasome, waende nyumbani, waanze kutumia ile mafunzo ambayo wamepata, waone vile wataweza kuendelea na ukulima Kenya hii. Thank you.
Upande wangu wa kulia kuna jamaa mwenye miraba minne kwa jina Oguda. Atatuelezea kuhusu ratiba ya kesho, kuanzia kesho hadi tarehe 9. Maonyesho haya yanaanza tarehe 5 hadi tarehe 9, na atatuelezea kuhusu jinsi mpangilio utakavyokuwa, watu wataegeza magari wapi, jinsi watu wataingilia, watatumia milango ipi, sababu pia kunajua kuna wale mageni mashuhuri au VIPs ambao watakuja. Labda Oguda tuelezee tu labda mpangilio iko vipi, watu wakija watatumia milango ipi, labda shilingi ni ngapi kuingia, hebu tuelezee.
Tutatumia kwa wale wanatoka upande wa town wakikuja showground wanaweza ingilia Equity Gate, wengine wanaweza ingilia Safaricom Gate. Ile gate ya railways huwa tunatumia kwa public pia na special parties. Members wale wako na membership cards ya 2000 wataegeza magari yao katika members car park, which is well secured. We are guaranteeing them their security. They just park their vehicles there and then enjoy the show. Wale wengine wanaweza pitia katika livestock gate, pia tutalipisha hapo, wataingia showground. VIPs wengine wataingilia pale, waegeze magari yao nyuma ya offices za ASK, kisha watembee showground, wajionee teknolojia mpya. Their vehicles are assured, they will be very safe. Kama kutakuwa na magari mengi, watu wengi, tutatumia Samburu gate, tutatumia railway gate.
Wakati members wetu walikuwa wakituchagua, walitupea jukumu na tumeweka manani kwamba wakati tulikuwa tunaanza kujiandaa, tulianza na kujiuliza maswali, ni vipi tutafanya ili show yetu mwaka huu ikaweze kufana kushinda mwaka jana. Na ndiposa tumekuja na mbinu mpya. Kwanza approach ya exhibitors tukaiweka manani. We are breaking the record since hii show iwe held for the very first time wakati wa the white settlers in 1901. Tumeweka rekodi mpya ya kitaifa sababu tuko na exhibitors zaidi ya 170. Na out of the 170 exhibitors tuko nao, zaidi ya exhibitors 25 ni wapya. Wapya kabisa, hawajawahi kuonyesha katika maonyesho ya kilimo ya Nakuru hapo awali.
Hata ukiingia kwa hii maonyesho utapata ya kwamba si wa Kenya peke yake ndio wanaonyesha vitu vyao. Tuko na ma-Chinese, tuko hata na Korean, na hata Watanzania wenzetu wako hapa. So in a nutshell, nafikiri tumekomaa ya kwamba tufikie hapo pahali tunaweza kuitwa international kama Nairobi, Mombasa. The other thing ile ya umuhimu sana ili tuelewe ni ya kwamba watu wengi wanalia sana maneno ya security. Let me tell you, mtu anatoa pesa zake, anatoa mali yake kusema ya kwamba ninachukua kwa show. Na akichukua, akisikia kwamba pale saa zingine kuna ufununu ya shida fulani kulingana na security. Sisi tulieleza watu ya kwamba security hapa ASK imeimarika sana. Hata tumekuwa na mkutano na wale ambayo wanahusika na security county hii ya Nakuru. Hata saa hizi umetukuta hapo tumemaliza mkutano tu na watu wa security. Sasa kila kitu imewekwa kulingana na safety ya wananchi.
Mna mikakati ipi ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawatakuja hapa waanze kunywa pombe na kufanya mambo kama haya?
Kile kitu tunataka mwanafunzi abebe akikuja showground ni kalamu na notebook, kwa sababu reason ambayo inafanya wakuje show ni kulearn for their future. Wale wafanyabiashara tutawakuta wameweka pombe na wanauzia wanafunzi, tutawachukulia hatua na watashtakiwa.
Kila siku na kila mwaka, kila mwezi ni siku ya kusoma mbinu mpya za ukulima, mbinu mpya za kibiashara, mbinu mpya za ile mawazo yako inakueleza kwamba mimi naweza fanya kazi hii ama kazi nyingine. Hakuna platform nyingine ambayo utakuta isipokuwa platform ya ASK ambayo tunaweza kuandaa na kulete stakeholders wote wa aina yote, wakulima, wafanyabiashara mbalimbali, tunakusanya pamoja, tunafanya kazi yako iwe rahisi, tunakuletea karibu na kaunti yako. Kwa hivyo naomba wananchi waje wakiwa tayari Kusoma maneno ya teknolojia mpya ambaye kwa sababu ya IT technology in the world, the world is running very very fast, and if you are left behind utakuta mwana si wako. Kwa hivyo naomba ukaweze kuja ili usiwachwe nyuma. Wakati unaona mwenzako boga anatoa kwa quarter acre boga ya zaidi ya shilingi 100,000, usiulize mbona anatoa na wewe huwezi toa hata gunia moja. Kuja usome ili tukaweze kufanya hii jambo sote pamoja, na tutaweza kushinda mambo ya njaa katika nchi yetu ya Kenya.
Kila sehemu ya ukulima inaguswa kwa hii maonyesho. Ukiwa mkulima wa ng'ombe wa maziwa, ukiwa mkulima wa ng'ombe wa nyama, mbuzi, kondoo, kuku, mahindi, horticultural crops. Hapa ukiingia utafute pahali ni nini roho yako inasikia uendeleze hiyo kama aina ya kilimo. Utaonyeshwa, utafundishwa na uende nyumbani na ujaribu uone vile umejifundisha vile unaweza kutumia. La mwisho ni la kwamba wakulima wakiingia watafute pahali ya watu ya soil analysis, wale watu wanapima udongo vile iko, ili ujue rutuba yako inaendeleaje na ni nini unahitaji. Utafundishwa hapo.
Kutoka kwangu mie Victor Ogale na wote ambao walishirikisha kipindi hiki pamoja na mwenzangu Peter Kimani, sina la ziada ila kurejesha studio.
Naam, shukran sana Victor Ogale kwa mambo mawili matatu ambayo umetufunza katika mahojiano hayo, na ndio yanatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo wengi wanauliza ni vipi ambavyo wanaweza kujishirikisha katika kilimo, hasa wanaoishi mijini, wale ambao wana mashamba madogo madogo wanaweza kujishirikisha vipi, mchango wa jiji uko vipi, ni vyakula vya aina gani ambavyo unaweza kuvikuza. Hayo na mengine mengi ni katika mahojiano yetu ya sehemu ya swala nyeti, lakini kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia bei za bidhaa. Na mtazamaji, ndio bei za bidhaa katika soko lililo karibu nayo, kwa sababu unapoanza kukuza vyakula kama hivi unataka kuuza mahali ambapo utapata faida. Ndipo sasa tunakuletea bei za bidhaa ili uweze kujua ni soko lipi ambalo utalilenga katika kuuza bidhaa zako. Karibu sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo wageni wetu studioni, kando yangu ni Mary Morara ambaye ni mratibu mkuu katika kitengo cha Wizara ya Kilimo kinachotoa mafunzo kuhusu kilimo bora kwa wale wanataka kujihusisha na kilimo. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Umeridhika na yale ambayo tumeyaona kwenye maonyesho ya kilimo huko Nakuru?
Nimeridhika. Ninawajumuisha wananchi, hata sisi tukiwa na show yetu Nairobi International Trade Fair, wakuje kwa kitengo cha kilimo.
Na ndipo sasa tunataka wakulima wengi zaidi, wakulima wapya pia wajitokeze ili waweze kujifunza mengi katika yale maonyesho na waweze kupata ujuzi hasa kutokana na teknolojia za kisasa za kilimo. Na kando yake ni Albert Waweru, shupavu, mkulima shupavu wa jiji.
Asante.
Sijui nitakuita vipi, mkulima wa jiji. Naam, utakuwa ukitueleza ni vipi ambavyo ulijihusisha na kilimo jijini kufikia kiwango kwamba mwaka 2011 ulituzwa kama mkulima bora nchini wa kilimo cha wastani, si ndio? Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Na nianzie kwako, je, umewahi kupeleka bidhaa zako katika maonyesho ya kilimo na ilikuwaje?
Asante sana. Asante sana. Sijawahi kupeleka, lakini nimekuwa mkulima ambaye amejulikana katika Nairobi kwa sababu wale judges waliwahi kuja kwangu wakaona vile nalima na wakatoa ripoti yao, na ndiposa nikawa mkulima mashuhuri katika Kenya kwa kitengo cha kadiri.
Na unajua ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu sikujua kwamba kuna wakulima mijini. Tulikuwa tunajua kwamba jambo hilo limeharamishwa na unapokuza bidhaa labda ni pale nyuma ya nyumba yako. Yaani kuna majaji ambao wanazunguka wakiangalia wakulima bora nchini.
Wako kwa sababu Nairobi kama province by then, sasa ni county, ilikuwa ni moja ya ile province ilikuwa itakuwa itashirikiana na wakulima wengine kuonyesha ukulima bora. Kwa hivyo Nairobi mimi nilikuwako na walienda kote nchini na wakanichagua mimi kama mkulima bora. Na mimi nashukuru sana.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, katika maoni yako tunakuuliza, je, unadhani kwa kujihusisha na kilimo mijini kuna athiri ubora wa miji? Je, unadhani kwa kujihusisha na kilimo mijini kuna athiri ubora wa miji? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155, tutayaangazia papa hapa studioni. Na turejee kwake Albert, ulianza vipi kujihusisha na kilimo mijini? Nini ambacho kilikupatia wazo hilo?
Mimi nilikuwa mfanyikazi wa serikali, lakini ilipofika kwake wakati ambapo nilikuwa nataka kuretire ama kustaafu, nilifikiria ni nini ambayo naweza kufanya kutoka na kwa ile kazi ya serikali nilikuwa nikifanya, ili niweze kuwa na mafikra tofauti na ile, na nilionelea kwamba pengine kilimo kingenisaidia sana. Wajua sisi tumetokana na kulewa kwetu tumetokana na kilimo. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi mimi kuanza ukulima, na nilianza kidogo sana. Nilianza na ng'ombe ya kwanza na mandizi matatu hivi, na nilianza kuendelea, nikaona ya kwamba kumbe hapa kuna pesa, na nikaanza kulima kama kilimo biashara. Nilianza kusoma, nikaenda katika show, nikasoma mengi na nikaanza kuyatia maanani, na nilipoanza niliona ya kwamba nimeendelea vizuri.
Naam.
Nafikiri ningependa kusema kwamba kilimo ni kila kitu. Kilimo unaweza kufanya kilimo na ukakuwa tajiri mkubwa, na ukawa unaweza kusibisha ama kupatia watu chakula, jirani zako, hata majirani wa nchi zingine.
Naam. Ulikuwa unafanya kazi gani serikalini?
Mimi nimekuwa ni police officer na nimeretire nikiwa assistant commissioner of police. Nilikuwa ndio commandant wa Maritime Police Unit. Na nilitire nikiwa na miaka 36 katika polisi.
Haukungoja wale wanaokatalia kazini wanasema bado umri haujafika. Wewe ulijiuzulu, ulistaafu ukiwa na umri mdogo sana, samahani. Ulistaafu ukiwa na umri mdogo sana.
Nilionelea naweza pia nikafanya kazi nyingine kando na ile ambayo nilikuwa nikifanya. Ni mzuri mtu akifika kiwango kama hicho pia aende nyumbani akafanya kitu kingine ambayo miaka yake inamruhusu.
Naam.
Yeah.
Na wakati huo ulipoanza kilimo ulikuwa unaishi eneo gani la mji, la jiji?
Mimi nilikuwa naishi Kasarani. Kasarani ni Nairobi. Na ile shida tuko naye katika Nairobi ni shida ya shamba. Ploti zetu ni ndogo. Lakini nilionelea kwamba pengine nikitumia mbinu ambayo inaweza kunisaidia, naweza kupata mapato mengi katika sehemu ndogo sana. Kwa hivyo nilianza kuplan mapema. Na nikiplan nikaona ya kwamba nikafikiria nitafanya nini kesho. Kwa hivyo niliweka maanani nikianza kulima. Kitu ya kwanza ilikuwa ni maji, kujua hali ya maji. Kitu ya pili ni chakula. Kitu ya tatu ni usafi. Usafi wa pahali ambapo mimi nataka kuweka ile mifugo ama kulima mboga. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ambaye mimi naanza, na hii ilikuwa ni kutokana na ile training yangu tangu mwanzo nikiwa katika kikosi cha polisi. Tunahimiza sana kuwa mtu ambaye ni msafi, ni forward planning, na kitu ambayo unataka kuona ni kwamba umefanya kitu ambaye inaweza kusaidia mwenzako, sio wewe peke yako.
Naam. Utakuwa ukitueleza zaidi kwa sababu wengi wanauliza ni vipi ambavyo unaweza kujihusisha na kilimo wakati uko kazini, kwa sababu labda wewe ulistaafu, lakini kuna yule ambaye anataka kufanya kilimo lakini bado yuko kazini, anaweza kufanya nini? Lakini Mary, kwanza kabisa tufafanulie majukumu yenu ni gani katika wizara hii ya kilimo, mnajishughulisha na mambo gani?
Majukumu yetu ni mengi. Kwanza tuna identify wale farmers, wale wanakubali kufundishwa. Hatuwezi lazimisha mtu.
Naam.
Mtu akikubali kuchukua mafundisho yetu, tunaandamana na yeye, tunamfundisha vile anatakana kufanya farm planning. In farm planning anatakana kuweka mimea gani, ama anataka kukuza wanyama gani. Kama ni mimea, tunakuwa na ile kitu inaitwa rotational plan. Vile anaweza kupanda mmea gani na hiyo mmea itafuatwa na mmea gani, juu kuna maneno ya magonjwa na kuna vile mimea ingine inasaidiana kama imepandwa pamoja. Kama ni maneno ya kuweka wanyama, tunaangalia aswa upande wa nyumba ya hiyo wanyama. Anastahili kupata recommended structures kutoka afisi ya livestock. Na tunaangalia ile area anakaa, anastahili kuweka wanyama wangapi na anaweza pata lishe bora, au wanyama wanaweza kuleta uhasama kati ya majirani na yeye, kama watapiga kelele ama watatoa harufu mbaya ama watakuwa wanatoa kinyeshi kinatembea kwenda kwa jirani.
Naam.
Kama anaweza fuata kilimo safi, yani ile tunasema kama ni kulima aina ya mboga, anatumia maji safi sio ya sewage. Hivyo ni hiyo mkulima tunaandamana na yeye, tunamfundisha vile anatakikana kufanya na vile anatakikana kupanda mimea yake kwa wakati ulio sawa kulingana na mvua.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ni halali kwa mtu kujihusisha na kilimo mijini?
Ni halali haswa kwa Nairobi. Tuko na Agriculture Urban Promotion and Regulation Act of 2015 yenye imefanya kilimo halali Nairobi.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo sheria hiyo inasema nini? Unaruhusiwa kuweka mifugo wa aina gani mijini, hasa kaunti ya Nairobi ambayo ni jiji kuu? Unaruhusiwa kuweka mifugo ya aina gani?
In Nairobi tuko na zile sub counties tunasema ni urban. Hizi ni zile zinajaa mijengo kama Kamukunji, Starehe na Makadara, na kuna zile tunaita ni peri urban. Hizi ni kama Dagoretti, Kasarani. Tukiangalia haswa kina Dagoretti na Kasarani, mtu anaweza fanya, anaweza weka mimea, anaweza weka wanyama wowote juu mashamba huko ni makubwa.
Naam.
Na hapa kwenye tuko na mashamba kidogo kidogo, kuna vile anaweza kuza mimea kama sukuma kwa gunia ama hata juu ya roof na haendelee na kilimo yake bila kuudhi majirani.
Naam. Na wale ambao wanataka kuweka mifugo, wale wanaoishi jijini, si maeneo kama hayo ambayo yana mashamba makubwa, wale wanaoishi karibu na jiji wanaweza kuweka mifugo wa aina gani?
Kuna sungura na kuku, broilers.
Naam.
Pia hiyo wanaweka. Yeah.
Lakini sharti ni kwamba mifugo hao wasiwe wasumbufu kwa majirani. Na kuna leseni ambayo unahitaji ili uruhusiwe kuweka mimea, kukuza mimea ama kuweka mifugo.
Kwa wakati huu hatuna leseni, lakini tulipofanya Urban Promotion and Regulation Act, kuna regulations zimetokelezea zitakuwa gazetted by December. Hizo ndio zitatoa masharti ile mtu mwenye anaweka mifugo ama wanyama afuate.
Naam. Na mtazamaji, kuna wengine pia wanauliza ni sawa kutumia kemikali wakati wa kukuza bidhaa kama hizi, mimea kama hii, kwa sababu mara nyingi utahitajika kunyunyizia dawa ile mimea. Je, iwapo unaishi mijini na katikati ya jiji, unaweza kuruhusiwa kutumia kemikali kama hizo, hasa ikizingatiwa wale ambao tunaishi nao, kuna wengine, kuna watoto au watu wagonjwa. Je, masharti ni yepi wakati ambapo unataka kunyunyizia dawa mimea yako? Endelea kututumia maoni yako na tutayaangazia katika sehemu ya pili ya taarifa hizi mtazamaji, lakini kwanza tunapumzika kidogo, usiende mbali.